Mheshimiwa Khamis Mwaguya, karibu sana Msenangu FM.
Asante sana, nashukuru kuwa Msenangu FM, studio safi sana, nimependezwa sana na studio yenu.
Ne. Labda unajisikiaje tu?
Nasikia niko nyumbani, kwanza nikula mbaazi na mahamri hapa, nishiba vyema kabisa, niko chonjo.
Eh. Naam.
Asante.
Moja kwa moja tuende tu kwa maswali yetu.
Naam.
Nikikuregesha nyuma kwamba wewe umekuwa advisor wa Gavana Ali Hassan Joho na yeye amekuwa mtu wa ODM, na kwa sasa unapowania kiti cha useneta umejiunga na chama cha UDA. Labda uhusiano wako kwa sasa na Gavana Joho uko vipi?
Uko vizuri kabisa.
Mm.
Hassan Joho yeye ni rafiki yangu.
Mm.
Ni mtu tumefanya kazi naye muda mrefu sana, miaka mingi.
Mm.
Isipokuwa sasa tofauti zetu ni za kisiasa.
Mm.
Yeye anaaminia mambo tofauti na yale mimi naaminia.
Mm.
So ukifika upande wa mirengo ya kisiasa unaona yeye ako katika Azimio la Umoja na sisi tuko katika Kenya Kwanza ambayo inataka kuangazia masuala ya uchumi.
Mm. Mm.
Na mimi kuna tofauti hii tu katika haya mambo mawili.
Mm.
Hatuwezi kuwa na umoja kama hakuna usawa, na umoja hauwezi kulazimishwa. So sisi tunataka tuweke usawa kupitia uchumi, wananchi wajisikie kwamba wako sawa sawa kabisa, ndio waweze kushikana wawe kama kitu kimoja.
Ndio.
Kwa hivyo yeye namtakia kila laheri katika Azimio, na mimi najua pia ananitakia kila laheri katika Kenya Kwanza ama uchumi kwanza, uchumi bora.
Mm. Mm.
Naam.
Nikinukuu umesema amekuwa mtu wako wa karibu na kwa sasa unapowania kiti cha useneta, labda kivyake ukiona hivi anakuunga mkono kweli?
Ndio. Mimi nimemwomba kura tayari. Sasa yeye ataamua kama atanipa kura sawa, kama atapatia mtu mwingine pia ni haki yake, lakini mimi nimemwomba kura. Yeye safari hii hasimami kama mgombea, lakini yeye ni ndugu yangu, ingekuwa asimama kura yangu mimi ningempatia.
Mm.
So naomba kura yake vile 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 nilivyomuomba kura, naomba nipatie kura ya senator, niwe senator wa Mombasa.
Ndio. Ndio.
Naam.
Tukija pwani hapa,
Naam.
tunasema ama imekuwa katika akili za watu kwamba pwani imekuwa ngome ya ODM, na kwa sasa umejiunga na UDA. Labda huo tofauti huo unaweza kuzungumzia vipi?
Kwanza wacha niseme kitu kimoja. Pwani si ngome ya ODM. Pwani ni ngome ya wapwani wenyewe. Pwani ni ngome ya maslahi ya wapwani. Wale ambao wataangazia maslahi ya wapwani ndio tutashikana nao mkono. Tukiangazia sasa, tumekuwa ndani ya ODM kwa miaka 15 na hakuna kitu cha maana ODM imefanyia watu wa pwani.